Hatimaye wananchi na wanasiasa wamtaka Rais wa Kenya William Ruto kukomesha utekaji na mauaji. Wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu wakiwemo wanasiasa wametoa wito kwa Rais wa Kenya William Ruto kukomea na kukomesha kabisa vitendo vya utekaji wa wananchi wakiwa ni wakosoaji wa serikali ya Kenya. Miongoni mwa waliotoa wito huo ni pamoja na mahakama, wanasiasa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, chama cha wanasheria LSK, naibu rais aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua, vyama vya ODM, Wiper, DAP na baadhi ya maseneta. KNHCR imehusisha matukio ya utekaji na maandamano yaliyofanyika miezi michache iliyopita ya vijana wadogo wa Gen Z dhidi ya serikali ya Rais wa Kenya William Ruto, ambapo wengi kati waliopatiwa kutekwa walikuwa wakipinga utawala wa William Ruto kupitia mtandao ya kijamii. Ikumbukwe wakati hali ikiwa hivyo nchini Kenya, Agosti 9 mwaka 2024, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilitoa taarifa kwa umma kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya utekaji wa watu kupotea nchini Tanzania, ambapo ripoti hiyo ilionyesha watu 83 walitekwa. Ni taarifa nchini Kenya. Hatimaye wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu wakiwemo wanasiasa wametoa wito kwa Rais wa Kenya William Ruto kukemea na kukomesha vitendo vya utekaji wa wananchi, wengi wakiwa ni wakosoaji wa serikali ya Kenya. Miongoni mwa waliotoa wito huo ni pamoja na mahakama, wanasiasa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, chama cha wanasheria LSK, naibu rais aliondolewa madarakani Rigathi Gachagua, vyama vya ODM, Wiper, DAP na baadhi ya maseneta. Dereva bodaboda aliyemgonga mkuu wa mkoa apewa pikipiki mpya. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amemkabidhi pikipiki mpya kijana Kusani Alex, dereva bodaboda ambaye alimgonga mkuu wa mkoa huyo Oktoba 31 mwaka 2024 katika eneo la Chake Chake Mkuyuni jijini Mwanza. Mtanda alibainisha kuwa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, bodaboda huyo alikuwa na makosa, lakini kama kiongozi aliamua kumsaidia na kumlipia gharama za matibabu kiasi cha shilingi milioni 12 katika hospitali ya kanda ya Bugando, pamoja na kumnunulia pikipiki mpya ili arejee kwenye shughuli zake kama kawaida. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amemkabidhi pikipiki mpya kijana Kusani Alex, dereva bodaboda ambaye alimgonga mkuu wa mkoa huyo Oktoba 31 mwaka 2024 katika eneo la Chake Chake Mkuyuni jijini Mwanza. Mtanda amebainisha kuwa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, bodaboda huyo alikuwa na makosa, lakini kama kiongozi aliamua kumsaidia kumlipia gharama za matibabu katika hospitali ya kanda ya Bugando pamoja na kumnunulia pikipiki mpya ili arejee kwenye shughuli zake kama kawaida. Na hatimaye wafungwa 6,000 watoroka gerezani huko Msumbiji. Takribani wafungwa 6,000 wameripotiwa kutoroka katika gereza kuu la Maputo siku ya Krismasi Desemba 25 mwaka 2024, huku wafungwa 33 wakiuawa na wengine 15 wakijeruhiwa wakati wa makabiliano kati ya wafungwa na vikosi vya usalama. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, miongoni mwa wafungwa waliotoroka wapo magaidi 29, kitendo kinachoongeza wasiwasi juu ya usalama wa taifa, huku vurugu za kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu zikiendelea. Kutoroka kwa wafungwa kunatokea wakati wa maandamano yenye vurugu yaliyochochewa na Baraza la Katiba kuthibitisha ushindi wa chama tawala cha Frelimo katika uchaguzi wa Oktoba 9. Maandamano hayo yameripotiwa kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, magari na vituo vya polisi. Ni taarifa kutoka nchini Msumbiji. Hatimaye takribani wafungwa 6,000 wameripotiwa kutoroka katika gereza kuu la Maputo siku ya Krismasi Desemba 25 mwaka 2024, huku wafungwa 33 wakiuawa na wengine 15 wakijeruhiwa wakati wa makabiliano kati ya wafungwa na vikosi vya usalama. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, Miongoni mwa wafungwa waliotoroka wapo magaidi 29, kitendo kinachoongeza wasiwasi juu ya usalama wa taifa hilo, huku vurugu za kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais zikiendelea.